Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika meza yetu ya michezo jioni hii ya leo Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2023, na jioni hii tunazungumzia tetesi kubwa tano za soka katika bara la Ulaya, na kwa uhalisia wake tutatazama vilabu mbalimbali pamoja na wachezaji mbalimbali ambao wameangukiwa kwenye tetesi hizi jioni hii. Na ni rasmi, Juan Mata ametua Vissel Kobe baada ya kuondoka Galatasaray. Mata amejiunga na klabu hiyo ya Japan ambayo nguli wa Hispania na Barcelona Andres Iniesta alichezea kwa miaka 5. Akiwa na miaka 32, mlinda mlango wa zamani wa Manchester United ambayo ipo dimbani David De Gea hajapata timu mpaka sasa, ni mchezaji huru, ana haha kusaka klabu mpya. Joao Palhinha atatua Bayern mwezi Januari. Kocha wa Bayern Tuchel anasema hakuna jipya kuhusu suala hilo, pia haina maana kufikiria hilo kwa sasa. Anachezea Fulham na tunacheza hapa bila yeye. Sijui mambo yanaweza kubadilika wakati mwingine, hakuna anaweza kutabiri. Mkurugenzi wa Salernitana De Sanctis kuhusu mpango wa uhamisho wa Boulaye, tabia isiyo ya heshima, ofa ya kipuuzi waliotoa, yani wametoa ofa ya mkopo dakika ya mwisho kwa ada ambayo ukiitamka hadharani unaweza kusababisha mzozo wa kidiplomasia. Hili limeathiri Dia Boulaye. Nottingham Forest ilijaribu kumsajili Trevor Chalobah wakitoa ofa ya euro 25 milioni katika siku za mwisho za usajili. Chelsea ilikubali ofa hiyo, lakini Chalobah aligoma kujiunga nao baada ya mpango wa kutua Bayern Munich kushindikana. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana, karibu sana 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 wakati mwingine.